Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameshare na sisi moja ya kazi ambayo anaifanya kwa sasa. Mama Dangote amewekeza nguvu zake nyingi kwenye ufugaji wa kuku. Wakati Alikiba yeye amewekeza nguvu zake nyingi kwenye kilimo. Kwa Mama Dangote imekuwa ni tofauti, yeye amewekeza nguvu nyingi sana kwenye ufugaji wa kuku. Moja ya video ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kuku wake ambao anawafuga. Ni video ambayo imezungumziwa na watu wengi, kila mmoja amekuja akaendelea kuandika komenti yake, wengine wakimpongeza, wengine wakisema kwamba amemwona Alikiba anawekeza kwenye kilimo na yeye ameamua aweke nguvu zake nyingi kwenye ufugaji. Za komenti ni kwamba watu wamempongeza sana Mama Dangote wakisema ni jambo zuri, ni jambo ambalo linawafundisha watu wengi, sio kila mmoja akimbilie sijui kwenye mziki, kila mmoja akimbilie kwenye biashara wakati ufugaji upo, ukulima upo, unaweza ukafanya hata mambo hayo. Lakini moja ya video hiyo ambayo Mama Dangote ameposti katika ukurasa wake huo wa Instagram ni hii hapa. Lakini nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao nyingi sana. Kama huyu hapa alikuja akasema, hongera sana Mama Dangote, wewe ni mpambanaji wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama kama mama ameposti, sisi ni kina nani tubishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba de, umenifurahisha sana mama, kwani huwa ninapenda sana ufugaji. Huyu anasema huwa anapenda sana ufugaji. Mama kwa kweli hapa ameupiga mwingi, inaonekana na kuku wake safi kabisa. Na kuku anaonekana wana afya, wana furaha, wanapata chakula kama kawaida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matunda ya Alikiba yameanza kuonekana sasa. Eti matunda ya Alikiba yameanza kuonekana sasa. Lakini Huyu hapa akaja akasema kwamba mama umefanya kazi kubwa sana, hongera mama kwa kuwekeza kwenye ufugaji, ni moja ya fursa kubwa sana hii. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba nimefurahishwa na hii na huu ujumbe wa mama jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, nimependa mama. Lakini huyu akasema kwamba familia ambayo haitaki kupitwa na mambo ni hii hapa jamani, kila kitu wanajifanya wanajua. Wamemwona Alikiba amekimbilia kwenye kilimo, sasa na wao wanakimbilia kwenye ufugaji. Mwaka huu tutaona mengi sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha wivu wewe, acha wivu wewe, mtu tu kufuga imeshaonekana eti amekimbilia kwenye kilimo, amekimbilia kwenye ufugaji. Acha watu wafuge jamani. Lakini huyu akasema kwamba nampenda bure Mama Dangote. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba I love you so much. Lakini huyu akasema kwamba ufugaji ni moja ya fursa tamu sana. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda Mama Dangote. Lakini huyu akaja akasema kwamba moja ya fursa kubwa ambayo vijana inabidi tuipambanie ni ufugaji na ukulima, kwa sababu kila kazi sasa hivi na wenyewe. Watu wamekimbia kwenye ukulima, wanakimbilia kwenye mambo mengine. Watu wamekimbilia kwenye kufuga, wanakimbilia kwenye mambo mengine. Inapaswa turudi kwenye ufugaji. Kila mmoja amekuja akiongea la kwake, ukisema ni fursa. Na kweli ukija kutazama ni moja ya fursa safi sana, ni moja ya fursa sababu kubwa ambayo nafikiria ni kila Mtanzania huwa anatamani sana, anatamani kufanikiwa, lakini tusikimbilie tu kwenye biashara, tusikimbilie sio kwenye nini, hata fursa za kilimo. Watu wanazungumza kilimo kina faida, japo sijawahi kukifanya, lakini wanazungumza kilimo kina faida. Napaswa vijana tufanye kulima. Lakini ufugaji nimefanya, moja ya issue ambayo huwa ninaifanya, lakini ni moja ya kitu ambacho kina faida ukiwa na malengo nacho. Lakini kila kitu huwa kina faida ukiwa na malengo nacho. Na mimi napenda kama wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa Safi Online, unazungumziaje moja ya issue ambayo anaifanya Mama Dangote? Ameweka wazi kuwa yeye amewekeza nguvu kwenye ufugaji na wala sio kulima wala sio kilimo kama ilivyo kwa mwanae Alikiba. Unaona bana? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja utakuwa umejihakikishia kuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa.